Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na Justin Kessy masuala mazima ya kabumbu kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo ambapo Simba anakwenda kumkaribisha nyumbani Young Africans. Nini ambacho tunakitazama katika mchezo huu? Mchezo utakuwaje? Utamalizikaje? Mimi sifahamu. Nikukumbushe tu PMTV tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni bora ya kubashiri PMBet. Jinsi ya kujisajili kwa wewe mwenye simu janja, tembelea tovuti yao ya www.pmbet.co.tz. Lakini kwa mwenye simu ya kitochi bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Dabi ndo kama hii hapo inakuja, bashiri sasa na PMBet. Lakini pia kwa shilingi 500 tu inakupeleka katika michezo ya kasino ya Royal Win Plus, huko watu wanashinda mandinga kila siku, Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Petro Mzigo. Justin Kessy.
Mambo vipi?
Fresh kaka, kwema?
Shwari, uko poa eh?
Niko fresh kabisa.
Nimefurahi leo kukutana na wewe.
Na hii ni kwa mara ya kwanza, binafsi nimefurahi.
Karibu sana bwana.
Asante. Tuzungumzie mchezo wa dabi. Tukitazama Young Africans kwenye ligi ina clean sheet, lakini kwa upande wa Simba imeruhusu magoli mawili. Pengine hii inaweza kuwapa jeuri Young Africans na hali ya kujiamini katika kupambana na Simba Sports Club.
Yanga kwa miaka 3 sasa hivi ndio timu ambayo imeconcede magoli machache zaidi Afrika Mashariki na Kati. Numbers don't lie. I know it. Ndio namba moja kwa kuconcede magoli machache. Najua Juma atanitafuta baadaye. Nitampa namba za timu zote Afrika Mashariki kubwa, kwa sababu zile ndogo of course zitakuwa zimeconcede nyingi. Nitachukua tatu Kenya, tatu Uganda, tatu Burundi, tatu Rwanda, tatu Somalia, tatu Ethiopia, yani naenda mpaka Msumbiji. Afrika Mashariki na Kati ndio timu ambayo imeconcede magoli machache. Sio hilo tu. Kwenye hii CAF Champions League Yanga hata goli moja hajafungwa na hamna timu ambayo haijafungwa zaidi yake. Kwa nadhani unanielewa nikisongelea hivyo. So Yanga kwa sasa ni timu ambayo ina safu ya ulinzi mahiri. Safu ya ulinzi mahiri. Inawezekana sio bora kama labda Al Ahly, labda sio bora mabeki wao labda kama Mamelodi Sundowns, lakini mahiri. Mahiri ni yule mtu ambaye anakupa kitu kwa wakati huo. Ndio jasiri nyinyi mnamuita kwa sababu ugomvi huko. Sasa ile vita kwenye mpira huku michezo tunaweka mahiri au hodari. Hodari ni yule anayekupa kitu kizuri. Mahiri ni yule ambaye jasiri ndani ya michezo. Yes. Kwa hiyo Yanga ni mahiri kwenye eneo la ulinzi. Sasa ugumu unakuja hapa. Kwa nini leo hii msimu huu tunaijudge kwa kuanza na Yanga kwamba haipati matokeo ya magoli mengi? Inapata alama tatu, yes, lakini hawezi kufunga magoli mengi.
Idadi ya magoli imepungua.
Msimu jana Yanga alicheza michezo mitano, anafunga goli moja. Na maswali yalikuwa mengi sana, kuna pahala nilikuwepo mimi, nilikuwa mmoja wao, nilimuuliza Ally Kamwe kuhusiana na kama mtu kama Pacome na kwa nini Yanga ipate matokeo, ametoka MVP na nini, akaniambia Yanga tunaitengeneza ya kuweza kufunga timu nzima. Ukiangalia kwa numbers mwaka jana wachezaji sita wa Yanga wamevuka magoli nane. I'm sorry, wachezaji sita wamevuka magoli sita. Achana na wale waliofika 10 na 8. Yani wachezaji sita walivuka magoli sita. Naanza na Gwede ambaye alikuja Januari.
Ya Gwede.
We got Max, Mudathiri, Pacome, Aziz Ki.
Maxi, Mudathiri, Pacome.
Si unaelewa vizuri eh? Lakini wakati huo kuna Mzize. Sawa, Musonda alifunga tano na hao wote eneo la kiungo kwenda kule wote walivuka assist nne. Mudathiri, Pacome, Yao Kouassi mpaka beki huko, Aziz Ki, Mzize mwenyewe, Max Nzengeli. Aziz Ki alifunga sijui nane sijui saba si. So hiyo yote ni team chemistry. Leo hii wamemleta mshambuliaji bora kwenye ligi yetu katika misimu mitano iliyopita, Dube. Huwezi kumwacha. Numbers don't lie. Idadi michache ya mechi, magoli mengi, big match player. Yanga na Simba alikuwa anafanya nazo zitaka. Na kwenye kuthibitisha hilo, mchezo wa kwanza tu dhidi ya Azam kaweka big match player. Yani sikaja huku sasa, kakamata Simba, I mean Azam kawaweka.
Sawa, lakini hapo kwa Prince Dube, Justin Kessy.
Yes.
Ya, Prince Dube hapa katikati amekuwa akizungumzwa sana kutokana na nafasi ambazo amekuwa akizikosa. Kwenye mchezo mkubwa kama huu wa dabi, endapo atapata nafasi ya kuanza, unadhani Prince Dube anatakiwa kuwa makini hasa na kitu gani? Ukiangalia ndiyo mechi yake ya dabi ya kwanza kwenye ligi.
Demand, pressure ya klabu hizi ndio maana unaona tunamwongelea Dube kama vile ana matatizo. Dube ndio yule yule wa Azam. Sema kwa sababu alikuwa Azam mlikuwa mkumbuki. Mchokuwa mnamkumbuka nyinyi mkisikia kaifunga Yanga na Simba. Dube is the same. Dube kawaweka Azam kwenye mechi muhimu, goli muhimu.
Si comeback ile ndio ilipoanzia. Yes. Sasa Dube ni yule yule kwa sababu tu Yanga wanahitaji, wana uhitaji mkubwa, mashabiki wana demand vitu, ndio maana unaona anatiwa pressure. Umeona Gamondi amesikiliza hilo? Hapana. Leo tumefika tunaongelea Mzize kweli akamweke nje Dube. Tunazungumzia class against form. Always mimi ni mshabiki wa class. Class is permanent, form is temporary. Sisi tulikuwa tunaongelea Mzize afukuzwe mpaka na mashabiki wa Yanga wenyewe. Leo hii tunaomba kweli Dube akae nje, Mzize acheze. Sisi hawa hawa ndo tumwambia Dube Mzize aliyejifunga timu ya taifa hafai. Sisi hawa watu tujuzi tulikuwa tunasema Dube akae nje acheze Mzize. Sisi hawa hawa national team Mzize huyu huyu. Yaani Mungu huwa acheleweshi kuonyesha jambo, na mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Dube kaweka chuma huko Soma Siara huko Zimbabwe, mliona ile kamba ile. Dube ni class, Dube ni level ambayo mitaala ya Afrika Kusini, kama unafahamu mitaala ya Afrika Kusini, ukanda ule Msumbiji, wao wenyewe I mean, South Africa, Zimbabwe, Lesotho, Botswana kidogo wana mitaala yao, soka safi, beautiful soka. Mwaka jana Mdube akiwa Azam dhidi ya Simba mechi ya 1-1 ilifungwa goli la counter attack, ilipigwa ndefu hivi, kaichukua kada, kuna moja ndio ikagonga mwamba, sijui ilipaa ile, alikuwa anaweka chuma hivi first, you see? So ni mtu ambaye anasoka, anawafunga Simba magoli mazuri, Yanga kila siku. Ninja alishindwa kumkaba Dube, Ninja gonga mpira mgongoni, kaichukua kaweka kule kambani. Kenya, tusimuongelee Dube kiurahisi hivyo, yaani tusimuongelee Dube
Ni mchezaji mzuri.
Kwa Bongo mastreka class, anacheza klabu yoyote hapa Afrika Mashariki na Kati, kikosi cha kwanza yoyote. Nani alikuwa mtamani Dube? Nani alikuwa mtamani Dube? Mchezaji ambaye imewekwa dau kabisa bwana, ili umchukue kuna milioni 600 na tugee na imetoka watu wamemchukua.
Umesema Dube ni class. Tukikiwekea Ateba hapa, kuna Dube kuna Ateba.
Sasa Dube tayari amekwisha tuonyesha kwenye ligi yetu. Hao wachezaji Wapi?
ameonyesha kwenye ligi. Kwenye ligi sikacheza.
Yeye na Mashaka nani na magoli mengi ligi yetu?
Mashaka.
Kwa Mashaka class. Mtu kidogo tuongelee fomu na class. Ateba hajatuonesha hiyo class hapa kwetu. Hata Dube alivyokuja ilituchukuza muda tukaamini kweli huyu ni mtu. Kwa sababu wameshapita hapa kina Ngoma striker. Umeelewa eh? Walikuwa na hizo class lakini wamemwacha Dube pale. Dube ndio mchezaji wa pekee ambaye alibakia si Azam muda mrefu wageni. Wengi walipita pale, wengi wakubwa wengi. Umemwacha Prince Mpumelelo, hebu tumpe hiyo heshima.
Kwa hiyo Dube asifananishwe na Ateba.
John Bocco wakati yuko Azam watu walikuwa hawamtaki timu ya taifa.
Kweli tukumbuka.
Na neno Bocco litoka huko. Lakini alivyokuja Simba, mtu Dube Bocco hatari. Ndo tulivyo. Let's talk football.
Tuna mihemko.
Thank you. Tuache hisia, tufuate uhalisia. Dube ni bora. Leo hii hakuna mchezaji aliyetokea Bongo eneo la kiungo mshambuliaji kwa muendelezo kuwa na ubora kama wa Clatous Chota Chama. Mchezaji ambaye Afrika Mashariki hamna mtu mwenye namba kama zake CAF. Kiungo. Yes, Samatta utasema lakini daraja lake la juu. Na yule ni striker. Kumbuka Chama ni kiungo. Wamemchukua Yanga wametia kambani. Wakati anakuja Chama Yanga watu walikuwa na akili kwamba Chama Duke Abuya perform yake tunaijua eh? Na ile fighting spirit yake tunaifahamu eh?
Sahihi.
Na Dube yule pale tulikuwa tunawaza Mudathir anakuja kucheza wapi? Leo muda yuko pale na ameendelea kuimprove. Simu zinapigwa kama kawaida. Kwa class ibakie kuwa na nafasi yake, form tuipe nafasi. Wachezaji walioletwa Simba 90% walipokuwepo walikuwa na klasi yao maeneo waliokuwepo. Kwenye ligi yetu ndio wamekuja. Mbaya zaidi, wana kocha naye ambaye ni mpya. Wanakuambia vunja kila kitu, sio benchi la ufundi. Naogopa sana Azam kukubali kulipambamua benchi lao la ufundi. Naogopa sana. Yaani ni bora uondoe mchezaji ubakishe kocha. Sina maana mbaya, makocha wengi waliofaulu walikutwa wakaachwa, wakakutwa wakaacha, kwa sababu yeye ndo alochora njia unaenda wapi. Guardiola yuko pale, Yaya Toure alimkuta akamwambia ondoka na ufalme wako. Nani alikubaliana na Guardiola kuondoka Yaya Toure pale? Lakini katuletea Kevin De Bruyne. Nani leo hii anamkumbuka Yaya Toure kwa Kevin De Bruyne? Tunaongea maneno yote yanaisha kuhusu Kevin De Bruyne. Do you understand me? Messi hayupo, yuko Yamal pale. La Pulga, unazungumzia dunia, yani ukizungumzia Messi FIFA. FIFA Messi.
Sahihi kabisa.
Ukishasahau.
Lakini Kessy, kuna hili ambalo tumelishuhudia jana kwenye mitandao ya kijamii ambayo liliteka sana mtandao wa Instagram. Hili suala la Ibrahim Bacca, beki kitasa wa klabu Young Africans, kuposti picha ya mguu wake ambayo imetafsiriwa kwamba mara baada tu ya kutumikia timu ya taifa ndio amepata majeraha. Pengine watu wanajiuliza ile ni mind game, kwa sababu tulishawahi kuona kina Abdi Banda, kina Hassan Kessy huko nyuma walishawahi kuposti na badala yake tukawaona kwenye mechi. Hii imekaaje?
Kwa taarifa ambayo imetoka leo sasa imetushtua pia, imebadilisha upepo huo. Yes, tuliamini kwamba inaenda kuharibu ladha kwa sababu sisi tunahitaji kitu ambacho kiko juu. Ukizungumzia dabi ya Kariakoo, kwa maana Simba dhidi ya Yanga, Yanga dhidi ya Simba, vyovyote vile atakayekuwa home. Tunazungumzia mchezo ambao ni maarufu zaidi Afrika. Nimeeleweka, sijasema mchezo dabi bora.
Mchezo maarufu.
Mtaniambia Misri, mchezo zaidi Afrika.
Mchezo maarufu Tumekuelewa.
Kwa nini? Unateka vyombo vya habari sana kote, kona zote za dunia. Tumebarikiwa kwenye eneo hilo, huko kwenye mtandao huko tumebarikiwa. Aston Villa wanatujua sisi vizuri. Ehe. Sasa unapokosa mtu mahiri kama yule ambaye kwa sasa ni daraja ambalo kama unaweka mabeki 10 wakati 10 wakati Afrika, sio tu wanaocheza ndani ya Afrika, hata waliokuwa nje ya Afrika, Bacca anakuwepo kwenye orodha hiyo. Mimi Justin Kessy, kwa maoni yangu, zawadi ya Mtanzania ile, sawa eh? Kutoka hapo Pemba, naamini katika mabeki 10 Afrika, Bacca mimi namweka kwenye orodha.
Afrika.
Sio ambao wanaocheza ndani tu.
Yaani umezungumzia Afrika kiujumla.
nzima kwa Sasa mabeki 10 wakati Bacca mimi namweka.
Hatari.
Mimi hapana mweka Bacca, mabeki wakati. Determination, aggressive, ability, energy, composure, kutaka ile njaa, anakuonyesha kabisa, anakupromise mimi bado nataka, nitaendelea kuboresheka, naendelea kukua, yani anakuambia, umeelewa eh? Na hii tumwendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo na kisiwa cha Zanzibar. Na muweka pia fungu hilo Feisal Salum Feitoto. Emmanuel Amunike alikuwa kikosi cha kwanza Barcelona baada ya 96 Olympic. Humo ndani kuna Romario, kuna Ronaldo de Lima. Amunike alikuwemo Barcelona hiyo. Aliwahi kuwa kocha hapa kwetu, tunaenda AFCON 2019. Alisema anamuona Feisal angestahili kucheza hata Barcelona, angezaliwa Ulaya. Hivi mimi nitambishia kiungo cha Barcelona?
Wapi
Nimerogwa. Mimi nibishane na Amunike mimi?
Jeuri unaitoa wapi Kessy?
Yes, na nukuu tu kauli ya Amunike naenda nayo na upepo. Na kwa kuthibitisha hilo, Amunike ameondoka hapa 2020 tu baada ya 2019 kurudi hapa. Leo miaka mingapi imepita guys? 4 years.
4 years. Yeah.
Feisal ameongezeka mara mbili, ameshuka.
Ameongezeka.
Yes, ametoka Yanga, watu wengi tuliamini na umri wake labda angetetereka. Ameimprove mara mbili, ameenda kuwa challenger wa mchezaji anayelipwa zaidi ya milioni 30. Unapomchallenge Aziz Ki, piga nipige, soma siara. Alafu ni kiungo mshambuliaji. Mbele yako kuna mastreka watatu wa kimataifa. Azam mwaka jana walikuwa na mastreka wangapi? Watatu wa kimataifa. Akiwepo Dube, akiwemo lile kubwa lile kama Dube ashika namna hii Noah ukisimamisha hivi, ambao mpira umemshinda. Kwa hiyo nadhani unanielewa pointi yangu. Zanzibar tuna hiyo zawadi. Ndio maana namweka Bacca, namweka Feisal, Mudathiri huyo hapa. Walienda Zanzibar miezi 8, tukasema Kushi Neymar Gio kaletwa hapa, waulize Mazembe.
Kwa moto.
Yes, na anaendelea kuimprove each and every day kutoka kuwa kiungo punda mpaka kuwa kiungo sukari. Sasa fighting spirit yake box to box. Mtu kama Gamondi mu Argentina analijua soka, basi yeye hajui sana, lakini sasa ameona kina Maradona huko, kina Diego Simeone wale, ameona kina Messi, hata kujua mchezaji mzuri hajui. Yaani mimi namzidi Gamondi akili ya mpira. Anaona Mudathiri anacheza, kina Duke Abuya wako nje. Aziz Ki anaanzia nje, Pacome anakaa bench. Guys, when you talking about Pacome unazungumzia football. Yaani unajua kuna muda Mungu anasema ngoja hii niifanye kuwa football. Tafsiri ya football, anachukua ball, ana hold, ana turn left right, ana drag, ana turn, anapiga, anakimbia, ana drive, ana penetrate. Kamata Al Ahly anapita nao, kamata Simba. Yule Chama alikuwa anamfukuzaga Pacome, kamata huyo. Unajua wanapozuka mja nyamaze, tuendelee.
Ah, ongea bwana Kessy. Kwa nini ujifiche fiche bwana?
Mimi narudia tena. Narudia tena, sajili zilizofanyika Simba ni nzuri, ni potential, ni wachezaji ambao wana kiu, wachezaji wengi bora, lakini bado Simba wanajenga na wanaendelea kuboresheka. Yanga bora, Wanaongeza ubora. Ndio maana wana Clatous Chota Chama, wana Dube, wana Duke Abuya, wana Boka.
Wana Dube,
Yule Boka sijaona picha yake still. Naomba nipostie Juma, maana Juma Shabani kwenye Instagram yako na posti sana. Nitafutie picha ya Boka akikimbia anakanyaga chini.
Kwani anakanyaga wapi mpaka unasema
Paa kila siku tunaona picha amepaa. Si mara mwisho umeposti ligi kuu amepaa hivi. Na binadamu Jamani picha za Boka mzioni jamani akiwa anakimbia.
Kesi. Anakanyaga nyasi.
Muulize yule beki wa Azam ule.
Anakanyaga nyasi.
Chuma ya pili ile nadhani. Muulize yule beki wa Azam chuma ya pili. Akwambia mimi nijua atatua ndo apige.
Mwamba kapaa.
Sio anakunywa mafuta ya ndege.
5G.
You see, unamtoa Lomalisa, tulimsifia kwa kumwaga maji. Huyu anamwaga maji anayanywa na anakaa nayo shambani. Anamwagilia mimea namna hii hatari sana.
Kwa hiyo unataka kusema Lomalisa na Boka kwako unaondoka na Boka.
Replacement ambayo inatija. Ameondoka Nabi, tumesahau. Nabi tuliongea maneno yote tuliyamaliza sisi wachambuzi kuhusu Nabi Profesa, na alivyokuwa anaondoka tuliitakia mabaya Yanga. Hersi Katu, yani replacement ambazo wanazifanya Yanga kwenye sajili zao zinatunyamazisha vitu vingi sana.
Sawa sawa, Kesi. Huo ni kwa upande wa Young Africans. Tutazame kwa upande wa Simba Sports Club ambao wao walisema kwamba wanaitengeneza timu kwa namna ambavyo Simba imecheza katika michezo hii ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kwa sasa hivi ilivyo, unaiona imeanza kujipata au bado inahitaji kuendelea kupewa muda?
Sifa za kutukuka kwa uongozi wa sasa wa Simba ambao walikaa chini na ukatazama wapi tulikosea kwa miaka mitatu minne mfululizo katika sajili zao. Yes, wameleta wachezaji wazuri, lakini kikubwa walichopatia ni kuleta kocha ambaye ana kiu. Kocha Fadlu Davids ni future kwa Simba. Kwa nini? Hana chochote, ni kwamba tu alikuwa nyuma ya kivuli mara nyingi kama kocha msaidizi, lakini anatamani na yeye aweke namba zake Afrika. Unapoenda kwenye klabu kama ya Simba, moja kati ya klabu bora kabisa barani Afrika, namba 8, afu wewe unaingia pale umetoka kama kocha msaidizi, afu tayari upo katika top 3 ya ligi kwenye ligi, alafu tayari umepeleka Simba kwenye kombe la shirikisho hatua ya makundi. Wachezaji mahiri, umri mzuri, wachezaji wakongwe wa Simba, wakongwe wana fullback namba 2 Shomari Kapombe, wana Shabalala,
Mohamed Hussein,
wana Mzamiru, lakini wana Che Malone Fondoh ambaye naye ana msimu huu mmoja.
mmoja.
Kwa ukiangalia kikosi cha kwanza ni Che Malone Fondoh, Shabalala na Kapombe. Hawa ndio wana uhakika wa kuanza. Unatumia wachezaji 70% wote wapya, 70% mpaka kipa wapya, substitutions zinazoingia zote wapya, benchi la ufundi jipya, uongozi wa Simba mpaka ile wanasema bodi ya wakurugenzi ile, wote wapya wamebadilishwa, si ndio? Lakini unapata matokeo chanya, umeipeleka timu tayari kwenye hatua ya makundi. Kocha mwenyewe pia naye ni mpya, hajawahi kuwa kocha mkuu kwenye michuano mikubwa kama hii. Sifa kwao Simba, kuanzia uongozi, benchi la ufundi la Fadlu, wachezaji kuendelea kupokea maagizo, wanaendelea kuimarika. Yes, hii inaenda kuwa starting point kama Simba na kocha Fadlu wataenda kuzuia huu ufalme wa Yanga ambao wapo wenye mwendelezo sasa mfululizo kuwafunga Simba kwa michezo mitatu mfululizo, wakiweza kuwazuia walau kwa sare ama suluhu au kuwafunga, Simba inaenda kujitengenezea nafasi ya kwenda kuwa timu bora kabisa kwa sasa.
Tumalize na hii hapa. Unadhani Simba wanatakiwa kwenda na tahadhari gani katika mchezo huo, ukizingatia kwamba endapo wakaruhusu Young Africans kutikisa nyavu zao watakuwa wamepigwa na Yanga mara 4 mfululizo? Unadhani waende na tahadhari gani?
Wasiende kutaka kupishana na Yanga. Timu ya pekee Afrika inaweza kupishana na Yanga, timu ya pekee inaweza ni Mamelodi Sundowns.
Afrika kupishana na Yanga Kesi bwana.
Telling you, my dear.
Kwa hiyo nataka kusema kwenye ligi kuu hapa timu 16 hakuna.
Uliona Al Ahly alipishana na Yanga? Al Ahly alipishana na Yanga.
Kwa level zetu hii timu 16 za ligi hakuna.
Wapi?
Si hapa Tanzania? Ligi kuu yetu kuna timu 16, na maana hapa kazipangua zote.
Wewe alitaka Azam kupishana na Yanga. Azam alitaka kupishana na Yanga. Kilichomkuta kala chuma ngapi?
Kapigwa
haraka haraka, yani sio kupigwa.
Lakini alimpa challenge kidogo.
Challenge ipi? Amwezi. Tena so wewe watengeneze combine. Waitoe tu Simba, hizo zingine zote tengeneze combine. Babu wewe Yanga hatari bwana. Yaani mtu yoyote sasa hivi kutaka kupishana timu ya pekee ambayo na nakupa hiyo siri. Ndio tuamini kwamba nakupa sasa ubora wa kocha.
Nimekwambia timu ya pekee Afrika ambayo inaweza kupishana na Yanga, yani iende nirudi, iende nirudi, ni moja tu, Mamelodi Sundowns, ambayo Yanga sasa kwa sababu ya ubora wa Gamondi. Kumbuka Rulani Mokwena ni moja kati ya makocha bora kabisa Afrika.
Kweli.
Gamondi alitumia dakika 180 na ilionekana yeye kule Afrika Kusini anastahili apate goli. Kweli sio kweli?
Kweli.
Alimheshimu muda wote, lakini nafasi hiyo hiyo ambayo ya Aziz Ki mpaka leo inaongeleka. Kocha ambaye ni mmiliki wa Mamelodi Sundowns, namzungumzia Dr. Motsepe, akiwa Zanzibar tumempokea na tuambia kwamba lile mimi nilijua goli. Mwenye timu yake afu rais wa CAF. Mondi kacheza na Rulani Mokwena dakika 180. Hakuna clear chance. Dakika 180. Wafu unasemaje huu? Nimekwambia mna timu ambayo inaweza kupishana na Yanga. Sasa ndio kapishana na Yanga. Sasa msiri anataka kupishana na Yanga. Kilichomkuta sio chuma nne. Afu haraka haraka bu bu bu. Kapigwa mtu tano. Wafu basi na Yanga ni bwana, tuongelee mpira. Yanga ni bora. Simba ana uwezo wa kwenda kubidua hii meza, lakini akacheze mpira kwa nidhamu haswa kama alivyofanya zile 2-0. Unakumbuka yule nani alikuwa kocha Benchika, alikuwa nani? No, alikuwa Robertinho.
Robertinho.
Alishinda mbili zikanyatia, afu akaja kuwa mwema kakaba we kakaba kakaba. Yanga unaifunga tatu, alafu muda huo inakwambia nikakufunga nne muda wowote. Tuliona na Belouizdad away. Kashinda tatu lakini Belouizdad sasa leo cha moto nimekiona. Alivyokuja huku
aliipata.
Cha moto. Yaani Yanga wanashambulia, wanacheza, wanakukaba. Umeelewa eh?
Yoyote anafunga.
Timu wewe ya Okwasi unamweza. Ya Okwasi anashambulia kuliko winga.
Bwana Kessy, mimi nikushukuru sana.
I say mbarikiwe sana, mi PM na support sana. Uzuri kwamba watu waliokuja nao hapo nyuma ya kamera wote ni washikaji zangu kabisa, ni Petro Mzigu, mwanangu Juma Shaban. Yani nafurahi sana, nimejisikia vizuri sana tupiga story. Mimi naomba heri iwe dabi nzuri, mashabiki twende uwanjani, tusiende na matokeo yetu mifukoni, lakini naamini atakayetumia akili kuliko mwenzie ndo atakayepata matokeo.
Sawa sawa.
Ubora Yanga ni bora. Yaani hapa hata nisitaki kupepesa pepesa maneno. Yanga ni bora, Simba ina wachezaji bora, ina kocha bora, inaelekea pazuri. Ila Yanga tayari ni bora. Kwa Simba anachotakiwa akatumia akili zaidi kama Yanga alivyotumia akili zaidi dhidi ya Mamelodi.
Sawa sawa.
Yes, akikupishana naye hawawezi.
Hawawezi.
Wakipishana watafungwa nyingi.
Mimi naondoka na hilo la mwisho kusema kwamba ukitaka kupishana na Young Africans ya sasa hivi 24 25 utachezea goli nyingi, kwani anaweza kubishana na Young Africans sasa hivi ni level ya Afrika, anamaanisha Mamelodi Sundowns kutoka kule Afrika Kusini. Mimi sijui mchezo wa dabi utakuwaje na utakwenda kumalizika vipi, nani kuondoka na alama tatu. Simba Sports Club wataweza kupindua meza kibabe mbele ya Young Africans au Young Africans ataendeleza kufanya kile ambacho anakifanya kwa mnyama? Mimi naitwa Bertha Mswaga, nyuma kamera yuko Petro Mzigu. Mpaka wakati mwingine.